Mimi sijigambi ati kuwa nitashinda vita, lakini fahamu kwamba lugha ya vitisho ni silaha kubwa ya wanasiasa kwa wapinzani wao. Naam, karibu Teachkrest, mimi ni nahodha wako Bi Kerubo. Tunataka tuangalie Nguu za Jadi. Tuko katika sura ya 3 kuanzia kurasa 55. Tunaambiwa mimi sijigambi ati kuwa nitashinda vita, lakini fahamu kwamba lugha ya vitisho ni silaha kubwa ya wanasiasa kwa wapinzani wao.
Sasa ndio wao walikuwa wanakuongelea
Hivyo mbinu moja ambayo inatumiwa kama silaha ya wanasiasa ni kule kuwa na lugha ya vitisho. Tunaambiwa kwamba lugha hiyo huweza kuangusha majabali na vigogo wa kisiasa. Haya, Mangwasha naye yomwambia basi shirikiana wenzio mfanye halahala, maana hatuna usalama tena. Asidi yule hatakosa kufanya lolote ili mradi aweke vibaraka wake matango na asalie uongozini. Asidi anayezungumziwa hapa, hiki ni kijembe, mbinu ya kijembe ni Lesulia. Kumbuka vitimbi alivyowahi kufanyia wakati wa uchaguzi uliopita, huenda na kupangia maovu zaidi, Mangwasha alitamka. Na kweli tunaona mwishoni alikuwa ameweza kupotea. Chunga ulimi wako, kuta zina masikio dada, Lonare anaonya. Hivyo tunaona kuna tashihisi pale, kuta zina masikio. Walls have ears. Hivyo kuta zimepewa sifa za kibinadamu za kuwa na masikio. Pole kaka, lakini huu ni ubaguzi na ukatili wa hali ya juu, Mangwasha alitamka kwa fadhaiko. Wawili hao
Ngoja tunamaliza kidogo.
waliagana. Wawili hao wanaagana na Mangwasha anajawa na wasiwasi iwapo Lonare angetibua mipango ya mahasidi wake. Na alipowasili nyumbani aliwakuta wanawe, yaani Kajewa na Sayore, wamesharudi kutoka shuleni. Kuna maudhui ya elimu pale, anawatayarishia chai, baadaye aliketi nao ili awasaidie kufanya kazi walizopewa na walimu. Hivyo tunaona maudhui ya malezi bora ambapo mzazi Mangwasha anasaidia kuwalea watoto wake. Naambiwa baada ya kula chajio watoto walikwenda kulala. Mangwasha anakaa sebuleni mwake akiwaza mahali ambapo angepata pesa za kuwanunulia watoto wake sare mpya za shule.
I have given back those rough copies. Can you come with your own rough copy, you as the group leader, so that I tell you where the problem is? Go and correct them.
Na walimu wao waliwaambia juma lijalo wasirudi kama hawana sare mpya.
Just the rest come.
Sasa angetoa wapi? Tunaona kuna ule uchochole, na alijua tatizo lake halikuwa na dawa wala kafara. Ulitima ulikuwa unabisha hodi taratibu. Uchefuchefu wa pesa uliomfika ni yetu aliyejua. Kuna maudhui ya ulitima
Hiyo
na tunamuona Mangwasha kama mwenye mawazo. Alafu tunaambiwa kwamba Mangwasha hakutaka kumuonyesha yeyote kwamba ana uhitaji.
Catholics wanatumia fathers and priests, bishops.
Rafikiye Mbungulu katu hakujua matatizo yaliyokuwa yakimsibu.
Pastor ni wa nyinyi mnatumia imamu.
Hivyo tunamuona Mangwasha kama msiri ambaye licha ya kwamba ana uhitaji hawezi kumuonyesha mtu. And for sure si lazima kila mtu ajue shida zako. Tunaambiwa katika ukurasa 58, alihari kukopa vitu dukani kuliko kumwomba mtu kitu chochote.
For the 9 students.
Alifahamu kuwa vitu vyovyote alivyokopa angelipa,
Kuweke
vya kupewa hakuwa na haja navyo. Na Mangwasha alifahamu pia kwamba walimu hao hawana makosa.
iko
Watoto walihitaji sare mpya, zile walizovaa zilikuwa zimechakaa sana.
Sasa
Hivyo tunaona maudhui ya elimu. Na suruali ya Sayore kwa mfano ilikuwa na viraka kadhaa kwenye sehemu ya makalio, shati liliraruka mgongoni na vifungo kadhaa vilikuwa vimepotea. Nalo rinda la Kajewa ambaye ni msichana kwa limeraruka raru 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 raru, limerudiwa. Hivyo kuna takriri. Alijisitiri kwa kuvaa sweta ambayo ilikuwa haina vifungo. Mikoba yao ya vitabu iligongana na kudondosha vilivyokuwa ndani kila mara. Hivyo kuna maudhui ya ulitima. Na hivyo inawabidi wale watoto wayashike vizuri vitabu visiweze kupotea kila wanapoenda au kutoka shuleni. Ghafla Mangwasha anainuka na kuingia chumbani mwake.
Anapindua kila kitu akitafuta angalau noti iliyojificha mahali. Sijui ikiwa umewahi fika hapo maishani. Unapata kwamba hauna pesa na unajaribu kuchakura kila mahali angalau kama unaweza pata pesa hapa kule. Na alikumbuka kuna mikoba miwili aliyoitunduka humo chumbani na ambayo haitumii.
Hurry up. I want to go to drama.
Aliikimbia na kuzidi kuchakura, lakini wapi? Mchakuro ulipokamilika alishusha pumzi na kusema, ah, pesa zimeamua kuniambaa kama muuaji. Pesa zimeamua kuniambaa ni tashhisi. Pesa zimepewa sifa za kibinadamu za kuambaa mtu.
What is this? Prof? Did I write 4 or prof?
Alafu zimeamua kuniambaa kama muuaji. Kama muuaji ni tashbihi.
You are invited in the birthday or you are invited to the birthday. Haven't you learned about prepositions?
Alafu hata thumni hamnia.
What is wrong with you?
Haya, tokomeni basi, labda mmeagana na Mrima kujificha nyote mafichoni. Kule kuongelesha pesa ni ritifaa.
And then upon group, you come up with the wrong prepositions.
Alisonya na kurejea tena sebuleni.
Are you invited in
Kusonya na kufanya
the wedding or to the wedding?
na Mangwasha hakutaka kumkopa yeyote pesa.
To the wedding. Why are you writing invited in the birthday?
Alijua mwisho wa mwezi hauko mbali. Na alishangaa kwa nini kila mara vitu huishia nyumbani mwake ifikapo tarehe kama hizi.
You are invited to the birthday.
Chumvi huisha, mafuta ya kupikia huisha, sukari na vyote humu huadimika wakati huu. Hii ni sadfa na inafanana kama pale katika Mapambazuko ya Machweo, hadithi ya
The birthday party will be take place. Will be.
ambayo iko na harubu ya maisha, ambapo kuna msimulizi na ambaye anatuambia kwamba sukari, ule mkebe wa sukari ulikuwa shinda.
Or this one is not coming in.
Kwa tunaona kuna sadfa pale, inakuwa ni kinyume cha matarajio, kwamba vitu vinatendeka kwa wakati mmoja bila kusudiwa. Na tunamwona Mangwasha akiwa na msimamo thabiti, kwani aliamua hawezi kumkopa yeyote.
I don't know how to explain. Hey, here is not necessary.
Na aliamua kesho angeenda kumwona mwalimu mkuu angalau amvumilie.
You go to
Hivyo tunaona maudhui ya ulezi na elimu ya kujitokeza.
RSVP and then preposition. You know you are replying to someone.
Alipokuwa akiwazia haya, alisikia mlango unabishwa.
So RSVP, look for a name. For example, people can actually reply to you.
Nani kanijia sasa hizi?
So Grace,
Jamani, wakati kama huu watu wanapaswa kuwa majumbani mwao, alisema kwa sauti ya chini.
you write the two names.
Alinyanyuka na kuufungua mlango.
Here,
Kidogo angezirai kwa yale aliyoona.
Apart from them replying to Grace, they can also reply to, let's say, to Karamba,
Alijaribu kuufungua mlango lakini alichelewa, kwani mtu huyo alisukuma kaingia ndani kwa kishindo.
And the decoration, these are the decorations you use.
Alafu tunaambiwa, ala, unaingiaje kwa pupa namna hii?
Now, what is this? I can see this is actually a cake.
Kwani hapa ni kwako? Mangwasha alitamka kwa mshangao akiwa ameshikilia simu yake ya mkononi.
What is this? This is a cake.
Unataka kuwaita polisi eh?
What is this?
Sagilu anacheka kwa bezo.
Is this a flower?
Hivyo tunamuona Sagilu akiwa
This one is a flower. What about this? Is that a balloon?
mwenye dharau, anacheka kwa bezo, na pia tunaona mbinu ya nidaa inayojitokeza.
Huh? And what is this?
Eh? Waite, unadhani mapenzi yanaogopa polisi?
Bottles of
Wapigie simu waje. Hii hapa simu, kwani naona hiyo yako haina credit.
Bottles.
Haina credit pale ni dhihaka, na pia kuna kuchanganya msimbo.
If you decide to do the cake or the flowers, simply choose two things.
Alimnyoshea rununu yake.
You can maybe throw a cake here and a cake here.
Mangwasha alisalia kumkazia macho tu kama aliyeona kizuu.
And then you throw flowers here and here.
Kuna tashbihi.
Like now, flowers, flowers, cake.
Kisha Sagilu anajibweteka kitini udhani yuko kwake.
Flowers, flowers, and that cake. Understood? Yes.
Na Mangwasha haamini macho yake. Sagilu alimtazama kwa muda huku akitia anga usoni. Kisha anatoa kicheko kirefu na kusema ha ha ha, usifadhaike hivyo, wajua watu husema kwamba kicheko ni tabasamu lililopasuka, hivyo usinilaumu. Naomba nawe pia utabasamu.
Hereby invited to party or the, surely knows.
Ukiwa na tabasamu utapata chochote na kwenda popote utakapo duniani. Usiseheshe uso wako kwa kununa,
You are hereby invited to the birthday party
utatoa makunyanzi ungali mdogo. Mangwasha anasimama pale bado akiwa
the son of Mr. and Mrs.
kama aliyenyang'anywa ulimi.
Kabisa.
Hivi ni kusema kwamba alikuwa alishindwa kuongea. Tunaambiwa sasa alimuona Sagilu kama jitu linalomkosesha matumaini ya kuishi.
This one is not necessary. Birthday party
Mbele yake aliona jinyama lililopania kumwangamiza na familia yake.
party will take just this is
Sagilu hapa ni namuona kama mzinzi ambaye anataka kuharibu ndoa ya kila mtu, si ya Mrima na Mangwasha, si ya Cheia na Mashauri, ya Lesulia na Nansia. Kila mahali anataka kila kiota aweze kuingia. Kwa nini mzee huyu aendelee kumwandama hata baada ya kumtorosha mumewe?
Ni balaa. Hata baada ya yeye kumwambia hamtaki, alijiuliza maswali.
And the decorations? Where the decorations that you use? I wanted one sample. What are you using?
Haya pia tena tunaambiwa, mbona umekonda sana siku hizi?
Will you use flowers or which is the flower you're going to use?
Matatizo unayo mengi, hata kama hutaki kusema. Yote yameandikwa usoni. Macho yako madogo yaliyokuwa mang'avu ya kutamanisha kila mtu sasa yamefifia ndani. Kuna mabadiliko pale kwenye vishimo vikavu.
To the party, sure.
Uso uliokuwa na tabasamu la kumfanya mtu akuangae sasa unatangaza madhila matupu.
To the birthday party. Talk has to be capital T. What is wrong with you?
Tafadhali mzee Sagilu, toka uende, Mangwasha anasema kwa unyenyekevu. Kwa tunamuona Mangwasha akiwa mnyenyekevu. Alafu hakutaka kuzua rabsha mwake nyumbani na kuwaamsha wanawe waliolala. Kumbuka ni usiku. Yanauma sio? Ukweli mchungu bibie, nimekuja kukujulia hali tu na kukupa bahasha hii. Sagilu anasema na kumnyooshea mkono ambao ulishika bahasha ndogo nyeupe.
The decorations, which decorations are you using?
Sasa tuko katika hali ya taharuki. Nini kimo kwenye ile bahasha nyeupe?
Keep on saying flowers. Why didn't you draw here the flowers so that I can read it?
Ala, hutaki hata kujua ni nini kilicho ndani. Hata kama umekasirika, mie sijali. Penye penzi matusi hayaumi, Sagilu anatamka na kuiweka bahasha hiyo mezani.
The birthday party will be held
Anapotoka, Mangwasha anaichukua na kumrushia ilipotupika. Noti mpya ya shilingi 1000 zilitopoka zikapeperushwa na upepo huko nje.
at Bongo Hotel. The event
Okota milungula yako, endelea kumtowesha asikumbuke kwake, lakini hunipati ng'o.
will be
Hivyo tunamuona kwamba Sagilu alikuwa amekuja kwa ajili ya kujaribu kumhonga Mangwasha.
on Friday, 25th April 2024 at The dressing code Kwani ladies with a black
Mangwasha alimwambia
with black red. I
ukomelee mlango. Huko nje alimsikia Sagilu akisema kwa sauti, mimi Sagili sijakataliwa na mwanamke yeyote, wewe unishindi. Kuna ule ubabe dume, mimi Sagilu sijakataliwa na mwanamke yeyote, wewe unishindi.
You write it in your books, all of you. Understood? And then when you pick the marker pens, you cannot draw in the manila paper. So you write that on your books.
So baada ya tukio hili, Mangwasha anafululiza hadi kitandani mwake huku anajifunika shuka gubigubi akilia hadi usingizi kumtoa. Na tunamuona kwamba mara nyingi anapokuwa na mawazo anaingia chumbani mwake na kujifunika gubigubi.
To the
Aliota anafukuzwa na jinyama. Hapo tunaona motifu ya ndoto katika ukurasa 61.
birthday will take place at the Ganze Center on Monday, 17th June 2024 at 8 a.m.
Anafukuzwa na jinyama kubwa sana. Jinyama lilikuwa jeusi, limeota nywele ndefu hadi usoni.
The dress code will be red and black.
Na ukiangalia katika
Afterwards is one word. This one is supposed to be one word. Afterwards,
hii riwaya tunaona mhusika ambaye ana masharafa
there will be, why are you writing there will be a reception, article A.
ni Sagilu. Haya, kila lilipofunua kinywa kutoa sauti, machonge makubwa ya meno yalionekana.
There will be a reception on the Peace Ganze Center. There will be a reception.
Onyesha pale ambapo Sagilu yashinda amecheka cheka.
And there will be a reception.
Ulimi wake mrefu na mwekundu ulishuka hadi kidevuni. Macho yake ya kutisha yalimtazama Mangwasha kwa ghadhabu. Mangwasha alitunduka guu begani akakimbia kwa kadri miguu yake ilivyomwezesha. Lakini mkimbio huo ulitatizwa na nguvu asiyoielewa. Kila alipojaribu kukimbia alijikwaa na kuanguka. Alipotazama nyuma aliona jinyama hilo pia likijikwaa na kuanguka.
At the capital A, Peace capital G Kindly come and the union of talk.
Mwendo ukawa huu wa kujikwaa na kuanguka hadi Mangwasha akakabiliana na moto mkubwa mbele yake. Moto uliotoa miale mikali sana, ulikuwa ukiteketeza kila kilichokuwa mbele yake.
Which union? Union is about what? Can come here and give you write thank you in advance.
Ulikuwa ukimkaribia Mangwasha kwa kasi mno.
Your English is poor.
Ajabu ni kwamba moto huo uliwaka lakini haukuwa na dalili ya moshi. Mangwasha alishangaa, kuna moto unawaka bila moshi?
Kindly speak. You first of all write somebody's name.
Kuna balaa. Alipotazama nyuma, jinyama hilo lilikuwa linamjia kwa kasi zaidi.
You simply gave. For example, Rose.
Sasa lilikuwa likitoa mlio mkubwa mno.
Rose.
Kila lilipofunua jinywa lake kutoa mlio, noti mpya za shilingi 1000 zilimiminika na kupeperushwa na upepo.
Rose Rono.
Mangwasha alipotazama mbele, miale ya moto huo nayo ilikuwa ikimkaribia.
Jackson. Jackson. Jackson Brown.
Ndimi zake zikajitahidi kumramba na kumwangamiza. Kuna tashhisi pale ambapo ile miale ya moto Imepewa sifa za kibinadamu hivi kwamba ina ndimi.
You're going to be to where the card using this particular flag.
Hakujua akimbilie wapi. Sasa afanye nini? Yuko katika hali ya mtanziko. Alitazama chini, akaokota jinga la moto lilokuwa likiwaka. Alilitupia lile jinyama lakini likahepa. Alihisi maisha yake yamo hatarini. Aliinama akachukua jinga jingine kubwa zaidi na kurusha kwa nguvu zake zote. Jinga lilipasukia usoni mwa jinyama hilo. Mangwasha aliliona likianguka chini na kugaragara kwa uchungu. Lilitoa mlio uliotetemesha ardhi.
Uaminifu kwa taifa letu.
Kila lilipofunua jinywa lake, manoti ya pesa yalitoka kwa wingi sasa na kupeperuka angani. Sarafu mpya pia zilimwaika kutoka katika jinywa hilo. Mangwasha hakuwa na hamu ya kuzikimbilia zile noti wala kuchota zile sarafu. Alipozitazama zilimtafishi na kumtia kichefuchefu. Hapa alipata nafasi ya kulikimbia na kujisalimisha. Jinamizi hilo lilimshtua sana hadi akaamka. Mwili wote uliloa jasho. Alijaribu kulala tena lakini akashindwa kabisa. Hapo ndipo aliposikia mayowe huko nje. Wanaume kwa wanawake wote walipiga mayowe mfululizo. Kuna nini? Alifungua dirisha la jumba chake akatazama. Mama yangu, mtaa mzima wa Matango ulikuwa unateketea. Moto ulikuwa ukisambaa kila mahali kwa haraka sana. Kelele za watu zilizidi kuanizika. Ndipo alipowaamsha wanawe waondoke upesi. Alijua hakuna usalama pale. Maneno ya Chifu Mshabaha yalipigwa mwangwi akilini mwake. Hivyo tunarudisha nyuma na mbele katika hadithi hii. Hivyo tunaona riwaya hii ikiwa na msuko ambao ni wa mbele na nyuma na mano, na hapo ndipo aliweza kubeba vitu ambavyo angeweza na kutoka almost. Haya, hadi wakati mwingine ambapo tutaangalia sura ya 4. Kwa heri.